Rais William Ruto anatarajiwa kuweka saini marekebisho ya sheria ya IEBC na kuanzisha rasmi shughuli ya kuwasaka makamishna wapya watakaohudumu kwenye tume ya uchaguzi na mipaka. Hii ni baada ya Seneti kupitisha marekebisho katika sheria ya IEBC kama ilivyowasilishwa kutoka kwa bunge la kitaifa. Hivyo basi kuipa tume ya huduma kwa umma PSC na kamati ya mahusiano wa vyama vya kisiasa PPLC fursa ya kuwateua wanachama wa jopo linalowahoji makamishna wapya. Ibrahim Karanja ana maelezo zaidi, lakini tutakuwa tunapata taarifa yake tu baadaye. Mtazamaji, naelezwa kwamba taarifa yako tayari, kwa hivyo tuipate.
Licha ya mjadala mkali katika Seneti, hatimaye tume ya huduma kwa umma PSC sasa itapewa nafasi ya kuamua mwanachama mmoja kati ya 7 watakaowateua makamishna wapya wa IEBC. Chama cha mahusiano ya vyama vya kisiasa PPLC vilevile kimepewa nafasi moja, huku tume ya huduma kwa bunge PSC ikipoteza nafasi 2 kati ya 4 ilizokuwa nazo awali katika mapendekezo hayo mapya ya sheria ambayo sasa inasubiri tu sahihi ya Rais William Ruto. Kwenye kikao spesheli cha Alhamis, baadhi ya maseneta walinuna kwamba kuipa tume ya huduma kwa umma fursa ya kufanya uteuzi wa IEBC ni sawa na kumpa rais nafasi ya moja kwa moja. Awali, kamati ya haki, masuala ya sheria na haki za kibinadamu ya Seneti ilikuwa imependekeza kurekebishwa kwa sheria hiyo na kuifanya tofauti na ilivyotoka kwa bunge la kitaifa. Hata hivyo, pendekezo la kamati hiyo la kukiongezea chama cha uhusiano wa vyama vya kisiasa nafasi kutoka 1 hadi 2 na kupunguza nafasi zilizotengewa huduma ya bunge PSC ilipingwa vikali na maseneta.
You want to legislate ourselves out of work. Surely, how can you be a member of parliament and you don't believe that we can rise above petty partisan politics and do that which is good for the country?
I would like to withdraw the proposed amendments from the floor of the House.
Liaison Committee.
Seneta mteule Catherine Mumma, ambaye vilevile ni mwanachama wa kamati hiyo ya sheria, pia alikuwa na mapendekezo yake akitaka tume ya huduma kwa umma isiwe na nafasi yoyote, kwa dhana kwamba itaendeleza udhibiti wa serikali iliyopo mamlakani katika IEBC.
In fact, the Public Service Commission, being a partisan organization in the manner in which it is constituted, would represent an imbalance in terms of the public perception as to the fairness of this particular panel.
IEBC should, as far as possible, should reflect a body that is independent, non-partisan, non-leaning, that can enjoy the confidence of Kenyans. They are a referee in a political contest. Let's not package the panel with people whose allegiance is to the executive.
Public service is an integral part of our society, and it carries a lot of people who are voiceless, who have nowhere to go in the political parties. And removing Public Service Commission from this panel, then that is, I don't think it is the right thing to do. So I oppose that amendment.
You are here today because you are elected on UDA, because you are elected on ODM, Jubilee, and so on. But 4 years from now, you have no idea on which party you'll be elected. Politics is dynamic. And therefore, just to root yourself there that this is the position that my coalition or my party wants me to push, you are refusing the fact that politics is dynamic.
Lakini hatimaye mswada huo ulipitishwa kama ulivyotoka kutoka bunge la kitaifa, sasa ukisubiri sahihi ya rais na kuanza mchakato wa kuwasaka makamishna wapya wa IEBC. Pindi atakapotia saini, Rais William Ruto atatangaza kuwa wazi nafasi 6 kwenye tume ya IEBC na atateua jopo la kuwateua makamishna wapya kutokana na sheria iliyopitishwa leo. Ibrahim Karanja, NTV.